Well, nashukuru sana for the estate kwa kuweza kushirikiana na nyinyi, and I want to let you know that you are a big voice. Voice yenyu ndio itasaidia nchi hii kwa kuweza kuangazia, kwa sababu wanyonge hawana pesa ya kuweza kufika huko juu, lakini nyinyi mnaangazia mambo ya mashinani and you know more about mashinani, what is going on. So we respect you so much. And since first you come from Rift Valley, there is mambo nyeti nataka kuyaongelea siku ya leo, serious issues. Nimeona mwenendo ya siasa ile inaenda, it can burn this country. Nimeona mtu anaitwa Wamunyoro na Kalonzo na grupu yake walikuja mazishi ya JM. Walipofika Gilgil wakaanza matusi, wakaanza kutukana mama huyu wa Gilgil mjumbe, na huyo mjumbe hata hakupiga kura against Gachagua, but he doesn't know he is a rhino fighting everybody. Mother haku vote Gachagua out of the deputy president, he did not. Lakini unakuja unataka kuintimidate kila mtu, unakuja kusema huyo mama wa Gilgil ni one term. Unatoka hapo unasema governor ni one term. Who are you? You cannot command our Rift Valley. You can't. Unakuja unasema ati Ruto ni nyoka na mtaua nyoka na mayai yake. What a statement. I've never seen anybody from Nyanza, Western or any other tribe, Masaini, wakienda Central kutukanana. I've never seen. All politicians I've never seen going Central kutukanana. Wanajifanya king ya kuja kutukanana hapa kwetu kila pahali. Mi nauliza kama hiyo mambo ya JM. JM tangu auawe, makesi ya familia yake iko kotini. Alikuwa na wamama watatu, wawili wamekufa na bado wako kotini kwa mashamba kila pahali na vitu yao kunyang'anywa. Mmekuwa vice president. We Gachagua. Kalonzo alikuwa vice president, mliwasaidia? Hamkuwasaidia. Lakini sasa mmekuwa kama inzi ile inapenda pahali imenuka. Mkisikia pahali iko mazishi, hapo ndio mko. Mnaanza kutukanana. Mnaanza kutukanana. Kuna mambo sisi hatutakubali Rift Valley hii ama Nakuru County iendelee. Mimi nimekuona juzi, jana jana ukiwa Kirinyaga huko mbele. Unasema ati President Ruto amezungumza na Wakalenjin. Get a statement. Ati William Ruto president ameongea na Wakalenjin na wamesikizana, kiti ya mbele wakichukua, watachukua helicopter wakuje kukojolea watu ya mbele. What a statement. I think even if it's possible, Gachagua needs to be taken in the hospital because I think he's sick. Wakati unataja Wakalenjin, Ruto amezungumza na hawa, na wakishinda kiti ya mbele watakuja na helicopter kukojolea ati watu ya Kirinyaga. I think that is incitement. Na hii nini inaitwa CRC hii inazungumza mambo ya hate speech. I think it should be demolished completely, kwa sababu hakuna kitu wanafanya, they don't know even what they are doing. Juzi wanatoa kuoneshana every tribe watu wamepata kazi kwa serikali, wanaweka Kikuyu 22%, wanaweka Waluya, wanaweka Wakalenjin, wanaweka watu wengi kabila about four tribes. They are also inciters. The MP should take this in the parliament na hiyo nini ivunjwe. CIC hakuna kitu inafanya. They are also inciting. What you could have done, tuambie population ya Kikuyu ni ngapi and which percent are they getting? Population ya Waluya ni ngapi and how much, how percent are they getting in the government? Wakalenjin ni percent gani? That one will make sense. But now you are inciting Kenyans and you do nothing. Hawa watu natukanana yote, hakuna kitu mnafanya. I think even the chairman you have got old, you should now go. Na hiyo kamati yako ivunjwe yote kwa sababu ni ya ukabila na you are inciting Kenyans now. We want to know this tribe alisema population yao ni nini na wamepata percent gani, because people are not equal. When you are saying that you are inciting other tribes against other tribes. And by the way, I believe on that. Mtu yote ameandikwa Kenya, ameandikwa kazi, regardless the tribe, kulingana na qualification zake Kulingana na bidii zake, kulingana na masomo yake. That's how we should go. Lakini sasa hii nimeanza kuona incitement hii. Kwanza hiyo ya Gachagua, and I want to tell you, umefundisha watu yako wako hapa kwetu Nakuru County. Tuna vyama mingi. Sijaona chama ya Jubilee hapa ikitukanana. I've not seen. I've not seen any party hapa ikitukanana. I've not seen that. Lakini wewe unafundisha hiyo lugha unazungumza, unaileta unaleta mpaka hapa Nakuru ili watu wa Nakuru wafurugane wakuwe na ukabila. And I want to tell you, watu yako wale wako hapa, let me tell you, hatujalala. We are going to deal with them. Anybody inciting Nakuru County, anybody inciting Rift Valley, we are ready. Msione tumenyamaza mfikirie we are coward. No. Sasa wanapiga kila mtu. Juzi niona umepiga Kawanjiku, mtoto ambaye ulituletea wewe mwenyewe. Hata watu walikuwa wanasema ni mtoto yako. Ulikampu huko ukamfanyia siasa mpaka akafaulu. Saa hii unaanza kumtukana ukisema ni Kagege, ukisema ati ODM wana professionals, unatafuta njia ya kwenda sasa Nyanza kwa sababu ulitukana Raila Odinga. Na huyu atafuta njia ya kusema ati ODM wako na professional wako na nini. Nani alisema hata Central na nyingine hakuna watu wana degree, hakuna professionals there? Lakini ujanja yako ni udogo, ni kama ya mtoto wa standard 2. Hata hiyo masomo unasema ulisoma, sijui ulisoma wapi, kwa sababu you need to balance this country. We need to make peace in this country. We are surviving because of peace. Hata economy ikiwa mbaya, we are still there because of peace. Kila mtu anajitafutia mama mboga, ule mwingine anajitafutia kitu yake, kila mtu anatafuta kitu kidogo kidogo na tunakula. Kama sasa tuko hapa na nyinyi watu wa media, nobody knows what you ate. Nobody knows what I ate. Lakini we are there because of the peace. Na hiyo sasa mimi naona pahali tunaendelea sasa kuwa 2027. Wewe Gachagua unataka kuleta incitement ya kupiganisha watu. Do your own things in Central. Wewe wachana na kabila zingine. Mombasa unapiga Joho. Wapi unapiga Raila Odinga. Watu yako wa Kikuyu wenyewe we hata ujijui unapiga hawa. Kawanjiku mtoto kidogo unapiga. Unapiga Itumbi. Itumbi mtu mdogo sana kwako. Kwani wewe ndio uko na ngapi na wale wengine wako na ngapi? Kwani kuna mtu ana special wako na tatu na wengine wako na mbili? Ikuwa yeye sasa ndio kutukanana kila pahali. Kila pahali unaenda ni lugha ya excitement. I wonder how your children, you have two children. Unawafundisha nini? Uko na bibi ambaye ni bishop. Listen to the bishop. The bishop is for the peace. Lakini sasa ukiwa unaendelea namna hiyo, I think things are going to be bad. Lastly, I want to talk about the churches, makanisa. Nyinyi mnawaachilia watu wanakuja kwa kanisa pale, mabishop wanakaa hapo nyuma namna hii, kwa sababu mnaletewa pesa, mnangoja watu watukanane kwa kanisa ndani. You give them chance instead of the church making peace. And this I'm saying from both sides. Mnawapea watu wengine kwa kanisa watukanane. Ile mahubiri mlikuwa naye ni gani? Hakuna. Simuambie hapa tumekuja kuhubiriwa, don't give anybody chance. Wakitaka kuongea watoke nje, waongelee wananchi. Lakini even the churches now, they have lost. Instead of putting peace, wanazungumza mambo mengine tofauti completely. I think we are lost as Kenyans. And I want to tell you, mfurugane tu, lakini muweke amani. Mfurugane kabisa, lakini muache amani. Kwa sababu when we don't do that, this country is going to be in the war. And I want to tell the people of Nakuru County, sisi tunakaa na makabila zote na tunaheshimiana na makabila zote, na watu wa Nakuru County wasikuwe na wasiwasi. We are all staying together. We are going to be united, all of us. Na hakuna mtu atagusa kabila ingine. Na hii mambo unasikia ya peace si kuanza saa hii. Even wakati mambo ilikuwa mbaya sana, nilisema tuendelee na mambo ya peace na tukafanya uchaguzi wetu bila kuwa na shida. And also I would ask Gachagua, unasema vyama yote ati ni za Hurubaro, ati zote ni za Ruto. Sasa wewe, kwani nani alitengeza Jubilee? Nani alitengeza UDA? Si ni wewe? Wewe ndio ulitengeza hizo vyama zote. Then sasa umeanza mambo ya matusi ya vyama zingine, ati chama ni moja na ni wewe kusema kama nani?
Kama nani? Na ningetaka kuambia watu wavumilie. Na my friend Matiang'i, hiyo chama yenyu tunafuata vile Uhuru anasema, na wewe usiingie mambo ya matusi Matiang'i. Wewe uliambia sisi siku moja wakati ya Uhuru na Ruto, hakuna bwana, hakuna boma ya bibi ya bwana wawili. Ulisema namna hiyo. I want to remind you, you said that. Hakuna bwana, hakuna bibi ya bwana wawili. Kwa boma bwana ni mo. Even now I remind you Matiang'i, don't enter in the trap. Kwa sababu naye hiyo ulisema tunaiangalia. Tuna mzee mmoja ya boma. Wewe usianze vita na yeye. Fuata kama vile Uhuru amesema, amekataza Kioni, amekataza watu kutukanana. And I think Uhuru is going on the right direction. Na ameretire. Lakini anazungumza mambo ya muhimu. Angalieni hapa Ngata alipokuja. Alituambia nini Ngata? Alituambia tukae na kabila zote. Ruto akaenda pande ile nyingine akasema tukae na kabila zote. Hata hao wawili wakikosana, hakuna mtu atatoa amani yetu ya peace in the Rift Valley and in Nakuru County. Tutakaa namna hiyo. Mambo hiyo ingine ya kuchallenge nani anataka kiti, nani anataka kiti, tuachiwe watu wa Rift Valley, watu wa Nakuru County, tutazungumza. Msikuja kutuambia huyu gavana ndio mnataka, msikuja kutuambia huyu ndio mnataka. Hapana, wewe wacha kutukana watu. Na sasa unakuja hata hapo unatukana wamama, huna heshima. Huko nasikia unatukana Waiguru. Huko nasikia unatukana Waiguru lugha mbaya sana. Nasikia tena unapiga Mbarire. Sasa wewe hata heshima ya wamama hauna. Hata heshima ya mama hauna. Shame on you. Na jioni unajikuja kwa kitanda na mama. Na ukitoka nje unawapiga wamama. Wewe sasa mtu yako ni nani? We are not going to persuade you. I had kept quiet, lakini I am not going to stop. I will not agree Rift Valley tukuwe na mambo ya shida hata moja ambayo itaweza kuwa ni shida ya vita, ambayo itakuwa ni shida ya incitement. Wakikuyu wako hapa on their right, wale wengine on their right. Na mimi nazungumza hata ile watu wako UDA sehemu fulani na ingine fulani, msiongee mambo ya kutusi watu ya Central. Watu ya Central walipigia Uhuru, walipigia Ruto kura. So deal with Gachagua as a person. Deal with their leader as people. Don't deal with atukana wa Kikuyu ati kwa sababu ni wametoka wapi, wametoka milima. No, they voted Ruto and they know that. And let me tell you, you don't know Kikuyu. They might talk a lot of things, but they are quiet. The people who are vote are quiet. And the most thing they want, it is peace. That one I know that. So don't try to incite people kutukana watu kila pahali. Maneno yako ukifika pahali ni kutukanana tu. Hii matusi haitatusaidia Gachagua. I have been with you. I know you. Sasa unatukana Wakikuyu wote, unatukana nani? Kila mtu unatukana. In fact, my assessment, hata utaharibia ile watu mko naye kama kina Kalonzo. Kalonzo kama hiyo ndio mkono unafuata, ati ndio upate kura ya Central, huyu atakuweka kwa shida. Gachagua atakuweka kwa shida. You not get. Let me ask you, would you come and vote? Will you come and do the nini Rift Valley? Mtakuja kufanya siasa Rift Valley. Mtaenda Mombasa mfanye Rift Valley. Mtaenda sehemu zingine kufanya ni siasa. Na unajua napongeza serikali for one thing. County Commissioner wa Embu, they invited 3 or 4 people wale walikuwa na insight kusema Gachagua hawezi enda wapi huko. They showed their color. They want peaceful election. Na akasema Gachagua should go. Lakini sasa kubaliwa kwenda ni hiyo maneno hiyo. Hapana. Nyinyi serikali na nyinyi, if you don't defend this thing, we are going to defend ourselves. That's what I will say. We defend ourselves in Nakuru County. We don't want. Mimi siwezi kuzeekea, nimezaliwa hapa, nirudi niwachilie watu wapigane vile 2007 ilikuwa. I cannot agree that. I better go before all those kind of things. And that is my stand for now. I warn watu wa DPC wale wanafanya siasa hapa mbaya. I'm warning you. Don't go in that kina hiyo group yote kutaja majina yao, wengine wanarukaruka kama kanga imekula machicha. Kaka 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 kina Mbai. Na mnaitisha watu pesa. Kila mtu. I think for now I will say Jubilee for now in Nakuru County, they are peaceful with the people. Sioni wakiwa na shida. Sisemi I'm supporting the party because I also have my party which is coming. Nikimaliza mambo yangu niko na chama je nitakuja naye. Siwezi kuwa nimefanyia Moi, nimefanyia Kibaki, nimefanyia Uhuru, nimefanyia Ruto. Nirudi nilikuwa mjinga, mimi siwezi kutengeneza chama ambaye itaweza beba watu. Wale watagongwa Gachagua atakuja hapo kwa chama yangu. Wale wataibiwa, watapigwa pande nyingine ya UDA watakuja hapo kwangu. Wale watapigwa na ODM kwao nomination watakuja hapa kwa hii chama yetu. It's a peaceful party. But I'm going to launch when I finish what I'm doing. That's what I will promise you.
We were talking about future, future, lakini we have changed some few things. When he reaches there, tuta launch, and I have experience ya kuongoza hiyo chama kwa Rift Valley, iwe vijana wadogo wataweza ingia bila pesa, masikini ataweza chaguliwa bila pesa, kwa sababu sasa imekuwa lazima uwe na pesa ndio uchaguliwe. Mkumbuke ile watu walipea nyinyi kura ni hawa watu masikini, hawa mama mboga, hawa watu wako huko chini ndio walifanya hiyo mambo yote ifike hapo. And I'm also helping my president for advice. Don't give Gachagua agenda, because you just do your work. But when you talk about Gachagua, you're giving them agenda. In fact, when you had kept quiet, just working properly, Gachagua had no agenda. Kwa sababu Gachagua ugonjwa wake tu akisikia Ruto ajui kitu ingine. Ruto must go. Ruto one term. Hiyo haitatusaidia. And I'm telling the people who are looking for the vote here or everywhere, don't ride on the weed of the party or don't ride on the tribal line. Uza sera zako wewe mwenyewe, useme kama ni MCA, MCA huyu wako naona afanyi mzuri kwa sababu ya hii hii na hii, na sheria inasema namna hii namna hii, afanyi mzuri. That's why I want this seat. Kama ni MP aseme mimi naona MP hapa afanyi kazi mzuri, sera za serikali ni hii, nikienda bunge nitatetea watu, nitatetea watu wale wanafinyiliwa, nitafanya mambo mazuri. Those are the policies you should sell. Don't hide yourself on the party and the wind of the party. Ukiwa pia unataka senator, ukiwa pia unataka women rep, ukiwa unataka governor, don't tell us anything else. Tell us what you have done and what you want to do. Ndio usionekane unataka kuchaguliwa kwa policy yako. Lakini ukibebwa na upepo, wananchi wa Kenya nawaambia tutarudi tu kwa shida kuchagua watu ambaye they are not capable kusaidia nchi hii. Kila mtu auze policy yake na mtu apeane what does stand say. Wengine wanataka ubunge, ukimwambia akupee standing orders or what is the bunge inaendaga namna gani, hajui. Wimbo yako akienda kwa kanisa maziba, Ruto must go, Ruto one term. Sasa hiyo inatusaidia na nini? Neither one term or two term, let's have peace. Peace ikuwe pale mbele, mambo ingine yote irudi kuja nini? Kuja baadaye. Ani mnajua nimewaongoza hapa nikiwa kwa peace. Right now I'm saying hata shida ikikuwa, nani anazungumza hapa? Wako wapi? Tena wanakuja ati kuomba kiti. Na pia raia mkutane na hawa. Ile mtu hawatetei kuweka nyinyi pamoja. Mkue hapo katikati. Thank you. Andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a maigua gĩkũyũ kĩrĩa ndĩraria, nĩ ngwenda kũmũria wega mũno kindly. Kindly, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na hakiri ciake. Na nĩ ngwenda kũmwĩra mwĩ gĩkũyũ gitũ, onakorwo nyumĩte Rift Valley, riumĩro ritũ rĩarĩ o Central, no nĩ ngwenda kũmũhoya kĩndũ kĩmwe. Ũrĩa Gachagua aramũtwara kũrumana, mũmenye nĩ affect andũ anyu arĩa me gũkũ Rift Valley, arĩa mena indo gũkũ Rift Valley, arĩa mena mĩgũnda yao Rift Valley. Na nĩ njugĩte kaingĩ ũtonga wa Gĩkũyũ ndũrĩ Central, ũtonga wa Gĩkũyũ wĩ Kenya yothe na Rift Valley mĩgũnda yothe mwĩnayo. Ingĩmũtarĩra mĩgũnda yanyu no mũmake. Handũ ha tũhũranĩre mĩgũnda ĩyo kana rĩrĩa ararĩ kuo ahũranĩre mĩgũnda ya andũ aitũ, gũtirĩ ũndũ ekire. Rĩu aroka kuga atĩ president nĩ nyoka, mekũmũraga na moraga matumbĩ mayo. No statement icio ti njega, itigũteithia. Athi kũrĩa akauga atĩ Ruto nĩ arie na Kalenjin ti Nairobi, arauga atĩ gĩtĩ kĩa mbere wona oya egũka na helicopter akĩmathugumagĩra. Ũcio nĩ mũndũ mũgima na mũndũ ũthiĩte iriũko na akarua ũkwaria lugha ya mũthemba ta ũcio. It is a bad language. Rĩu ona ũgũtonyia Kalonzo na arĩa angĩ othe thĩna-inĩ. Na Gĩkũyũ nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũĩ na mũgakira. Mũkire o ũguo no ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ egũtũtonyia thĩna-inĩ. Rĩrĩa kuga ũguo rĩ, ũhoro wa Kalenjin na Gĩkũyũ na kĩrĩ, arageria gũtwĩra atĩa? Arahũra Kawanjikũ na nĩwe amarehire ciana nyinyi. Na twarauga tũthondeke ciana nyinyi korwo ciĩna position. Nĩcio icio arahũra rĩu ciana. Kawanjikũ oe ũgũra, agoka Naikuru, akauga atĩ ngirigiri na mauma atĩ mathiko na kũu ma JM. Kwanja nyambe njũrie, akoretwo deputy president, Kalonzo akoretwo deputy. Mbarĩ ya JM makoretwo na mathĩna maingĩ ona rĩu macira me igoti-inĩ magĩtunywo indo ciao. Mwĩna position ya namba 2 mwĩna Kalonzo rĩ, nĩkĩ mwamateithirie kana nĩkĩ mũmateithĩtie? No kwagĩa mathiko mũrendwo handũ haranunga, mũthiĩ kuo mũgacambũrĩre andũ, ũke Girigiri uge atĩ mũjumbe wa Girigiri Atĩ ũyũ ũcio nĩ one term. Ĩyo nĩ issue ya andũ a Girigiri na mũjumbe wa Girigiri, ti yaku ona hanini. We tara ũrũgamie candidate waku, andũ a Naikuru nĩ magatua cira. Ũhũre gavana, na ndiramũtetera niĩ, no ũhũre gavana ũramũria kĩtĩ nĩ one term, ndũtige andũ a Naikuru metuĩre cira mekwenda ũ kana megwĩka atĩa, na ithuĩ tũkwenda gũthiĩ na peaceful way. Werehe candidate yaku marumane wone kĩrĩa ũkagetha ũkĩrumanaga, tondũ ithuĩ tũrauma Rift Valley, nĩ ithuĩ tũrauma Nakuru County, na indo citũ ciĩ gũkũ. No akorwo mwenendo nĩ ũcio arĩa wĩ nao akũrumana kũndũ guothe nĩ kũrumana, then nĩ tũgũkinya handũ tuge enough is enough, tũtiĩtĩkĩra tũcoke 207 tũhũrithanio. Ũkĩgweta Kalenjini na ũragweta wĩ kũrĩa atĩ ararie president ararie na Kalenjini yao aramera ũrĩa egũka na ndege macinda gĩtĩ gũthugumĩra. That's incitement njũru mũno makĩria, na noguo ekire Kawanjikũ, you did the same ũkĩhũra Uhuru. So niĩ ngwenda Gĩkũyũ mwĩthikĩrĩrie na mwĩrore. Njoke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, ona rĩu tũraria gũkũ, tũraria ũguo noguo ndĩraria, andũ arĩa megũikia mekũrumana mũno makĩria nĩ andũ aitũ a Central. Twitter iria igũka ciothe, ma Facebook ciothe nginya cia kũnuma ikuma Central. Mũrarumwo andũ anyu, mũrahũrwo andũ anyu. Is it making sense? Ko ndirĩ gũkũ mbara ĩrĩa yarĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ĩngĩagitĩrirwo nũ? Tũngĩagitĩrire atĩa? Niĩ no niĩ ndarĩ kuo na no niĩ ndĩ kuo, na no mũhaka ngitĩre maũndũ matigoke gũthũka rĩngĩ. Ĩkai siasa cianyu, cia Central gũtirĩ na problem, no siasa igũtũma tũgĩe na problem rĩrĩa andũ a Rift Valley amwe marĩnyua njohi kana mũndũ ũhana take ambĩrĩrie kwaria ruga ĩyo rĩ, tondũ ona Ruto nĩakĩrĩ andũ ake rĩ, githĩ ti clashes ciambĩrĩria? It's a problem. Na andũ arĩa megũtuĩka affected no na andũ aitũ rĩrĩa mahurũrirwo gũkũ othe marorete Central, mũtiarekire manine mĩeri 3 mũkĩmwĩra macoke. Rekai tũikare na thayũ gũkũ Rift Valley na tũikare na andũ aitũ, na mwenda twarie, twarie na njĩra ya gĩtĩo, no ti njĩra ya kũruma. Na ikĩo ndauga atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai Kenyatta nĩ araririe ũhoro wa kũrumana, arakania Kĩoni na kĩama gĩake Jubilee right now gũkũ Naikuru ndĩrĩ na irumi na ndĩrĩ mũndũ ũraruma. No nĩ ngwenda kwĩra Matiang'i, ndũkagwe mũtego-inĩ nawe wa kwambĩrĩria mbara ĩtagũkoniĩ. To be a presidential candidate you need everybody, you need every tribe. Wambĩrĩria ũguo nawe kwĩchisibu ũrĩa Uhuru augire kũhũra andũ arĩa angĩ onawe Matiang'i, it's going to be a problem. Koguo twĩkaraga na gĩthii, twĩkaraga na andũ othe, and we respect you. Rũmĩrĩrai ũrĩa Uhuru Muigai arekire na aramwĩra ta kĩama kĩa Jubilee, na nĩtũkũnyitanĩra na inyuĩ mwathiĩ ũguo. Ona ndarĩkia kĩama gĩakwa no tũnyitanĩre angĩkorwo nĩ mũkwaria ũhoro wa thayũ wa Nakuru County na wa Rift Valley. Uhuru oka harĩa ngata atwĩre tũikaranie na andũ othe. Ruto e mwena ũrĩa augire ũguo, ona mangĩmenana ithuĩ nĩ twahandire ũhoro ũcio wa wendo na wa gũikarania hamwe. Koguo andũ aitũ tuitii tu mũrumane ũrĩa mũkwenda kũrumana, no gũtirĩ mũndũ kũrũgama kwaria ũhoro wa ma, no tũkwaria ũrĩa kũrĩ.